Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ni mlango wa wageni wengi wanaoingia nchini, na kutokana na hilo waziri wa afya Ummy Mwalimu anazuru hapa ili kujionea ukaguzi unaofanyika.
WHO imebainisha nchi 13 za Afrika ikiwemo Tanzania kwamba ambazo ziko kwenye hatari ya kupata mlipuko. Kuna Tanzania, kuna South Africa, kuna Botswana. Tunaendelea vizuri na ukaguzi wa wasafiri. Kilimanjaro, Kia Airport tunaendelea na ukaguzi wa wasafiri na Dar es Salaam hatujapata hata taarifa ya mshukiwa yoyote wa ugonjwa huu wa virusi vya Corona.
Ni umati wa abiria wanaotoka nje ya nchi katika hili jengo la tatu la abiria uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na umati huu umesababishwa na uhaba wa wafanyakazi wa afya ambao wanatoa huduma ya vipimo hapa, jambo ambalo baadhi ya abiria wametolea malalamiko yao.
Huu ugonjwa ni mkubwa na wote tunakubali, lakini waongeze wahudumu wa Wizara ya Afya.
Nataka kukiri tunahitaji kuongeza watumishi kwa sababu hapa tuna mashine moja lakini mbili, lakini tumefunga mashine nyingine chini Terminal 1 na Terminal 2. Kwa hiyo hiyo naichukua kwamba nitaongea na wenzetu wa utumishi tuweze kupata pia kibali cha kuajiri wa maafisa afya mara moja ili tuweze kujenga uwezo wetu wa kuwakagua wasafiri.
Moja ya jambo linalosisitizwa katika kudhibiti virusi vya Corona ni pamoja na kunawa maji tena yanayotiririka pamoja na uvaaji vikinga mdomo na pua, kwa kimombo maski. Na hiki ni moja ya chumba cha kupumzishia washukiwa ambao watashukiwa kuwa na homa hiyo ya Corona, ambayo bado waziri wa afya hajaridhishwa na chumba hiki na kuhitaji vyumba vingine zaidi ambavyo vitatenganisha upande wa wanawake na upande wa wanaume. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.